Dada, kama hutojali, naomba dakika 5 tu nataka kuongea na wewe.
Kwa nini dakika 5? Bila hata kujua muda wangu uko vipi? Au kwa sasa naelekea wapi? Na nina haraka kiasi gani?
Ah, kweli? Basi naomba niombe radhi. Huenda kauli yangu kama nimeitumia vibaya.
Au umenichukulia poa kwa sababu natembea kwa miguu ndio ukaamua kunichukulia kama unavyotaka kunichukulia? Mimi sio changudoa kama ulivyonichukulia. Kutembea kwa miguu haimaanishi ndo niko hivyo. Naomba tuheshimiane tafadhali.
Dada, ni hilo hilo neno tu ambalo nimelitumia au kuna lingine? Dada wengine bwana, yaani mtu unamsimamisha hajataka hata kujua nini ambacho ninazungumza, nataka kuzungumza naye, anaanza kuwaka.
Afande Njenje. Nilikuwa naomba kidogo nipishe, nina mazungumzo private na madam.
Nyinyi toka lini mkaanza mazungumzo ya private? Na hii iwe ya pili. Siwaelewi ujue.
Unajua sio kila kinachoongeleka lazima ukisikie. Kuna mazungumzo mengine ni ya private na ndio maana nimekwambia naomba unipishe. Alafu pia naomba ujifunze kupokea kila hali.
Sawa ndugu yangu, siwezi kuforce mazungumzo yasiyonihusu. Mimi naenda. Tukisanga baadaye.
Ina maana mazungumzo unazungumza.